Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, uhali gani? Mimi ni Diego Mashuhuri. Nikukaribisha sana kunako televisheni ya Maokoto. Hii ni Salamba TV na wakati huu niko naye moja kati ya watu mashuhuri zaidi nchini Tanzania. Kwa wakati huu tunazungumza na Mwombeki Hans Rafael. Bwana, gani?
Ila jina umelitamka vizuri hilo. Sisi kwa alijui.
Ndio, kwema kabisa,
Wala kama kawa. Inakuwaje?
safi kabisa bana.
Yeah.
Interview yetu itahusu zaidi eneo la kimpira, lakini kwenye uwanda mpana zaidi. Nipate fursa hii kuongea na wale wanaotazama na wakilisha maswali kutoka kwao kuja kwako. Uko tayari bila shaka?
Yeah, niko tayari mzee wangu.
Njema kabisa.
Yeah.
Sawa. Hans Rafael. Jina ni Hans au Ansbert?
Jina nililopewa na mama na baba ni Ansbelt A.
Hey.
Lakini wakati nakuwa watu wengi walikuwa wananiita Hans, Hans, Hans ya H. Kwa hiyo nikaona watu wengi washazoea Hans na nini. Nikasema na Rafael Mwombeki. Fine. Yeah.
Okay. Kwa kipindi chote ambacho tumeanza harakati za kukaa hapa ambapo tayari tumekaa leo hii, ulianza kujitafuta kama mchambuzi au kama mwandishi zaidi?
Mimi nimesoma issue ya uandishi wa habari. Nimesoma kabisa chuo na mimi ni wakati nimeenda field nimetafuta habari pia mtaani, unajua. Lakini pia production nimeingia, najua kuedit habari. Yaani kutumia Adobe najua kutumia vizuri kabisa. Na anaweza pia kuandika habari. Umeona? Ingawa kwa bahati mbaya sio nzuri kwenye kusoma habari on air.
Okay.
Taarifa ya habari.
Kwa hiyo tulikuwa tunatega sana postmortems za redioni. Sawa sawa. Mwaka gani tulitoka huko tulipotoka kufuata mji?
Yeah, mimi nimekuja Dar es Salaam mwaka 2019 Januari. Yes.
19 Januari
Yeah. 2019 Januari, yes.
2020 ulikuwa East Africa.
Yeah, ilikuwa East Africa.
East Africa nini hatuwezi kusahau?
East Africa siwezi kuwasahau watu wawili. Hasa siwezi kumsahau Goza Chuma. Kwa sababu mimi Goza Chuma ndo alinipa nafasi. Lakini aliyenifanya nije Dar ni jamaa mmoja anaitwa Kampista, George David Kampista.
Ndio.
Yes. Kwa sasa yuko Clouds.
Okay.
Kwa sababu mimi nilikuwa niko nyumbani Bukoba.
Ndio.
Nakumbuka East Africa walikuja, ilikuwa kwenye Copa Coca-Cola. Niliposikia wamekuja pale, niliamua kufunga safari kwenda kukutana na jamaa waliokuwepo pale. Miongoni mwao alikuwepo ni Kampista. Na that time nilikuwa namsikiliza redioni East Africa na nini.
Okay.
Nikasema ngoja niende nizungumze naye. Nimeenda Kaitaba pale nikakutana na Kampista, uzuri hakuleta shida. Tukapiga story, akaniambia jana nilikuwa nakufuatilia. At that time nilikuwa nafanya kazi mkoani kwenye media moja inaitwa Shinazi. Kwa hiyo nilikuwa naamsha sports pale, nafanya analysis. Kumbe Kampista alikuwa ashanisikia jana yake. Akaniambia nimekusikiliza, una vitu vingi sana, unafanya poa sana, lakini kama unataka kufanikiwa inabidi uje Dar es Salaam. Na mimi nitakusaidia pale East Africa, utapata nafasi na nini, kila kitu fresh. Kwa nikasema fine. Kwa hiyo yeye Kampista akanimotivate mimi kutoka Bukoba kuja Dar.
Sahihi.
Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa ni 2018. Kampista ndo alikuja. Baada ya miezi miwili nikampigia simu. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Hapo nilikuwa nimepata pesa sasa kwamba na nauli sasa naweza nikasafiri, lakini sina ndugu, sina yoyote, yani unajua.
Kabisa.
Mimi sikuwa na ndugu da wala mtu yoyote ambaye namfahamu.
Ila nyumbani kulikuwa kuna watu wanasupport ndoto.
Of course mimi nimelelewa na mama. Nilikuwepo na mama yangu na nilikuwa namwambia kwamba now I have to go, nahitaji kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine, kwa sababu nilikuwa najiona ni kijana ambaye nina future kubwa.
Lakini pengine watu hawakuwahi kuamini kupitia mimi, lakini mimi nilikuwa najiona kuna sehemu natakiwa kufika. Na kama kuna sehemu natakiwa kufika, siwezi kufika nikiwa Bukoba, itakuwa changamoto. So unajua media za mkoani, vision yao inawezekana sio kubwa sana. Kama nataka kufahamika, nataka niwe mkubwa, nifike huko nakokutaka, lazima nije Dar. Na nakumbuka wakati Kampista ameniambia yale maneno, marehemu Ruge nilimsikia pia kwenye interview ya XXL, akasema wewe ni kijana una ndoto za kuwa mtangazaji mkubwa, basi inabidi uje Dar es Salaam. Kwa hiyo nilivyo combine maneno ya Ruge ambayo kwangu mimi alikuwa ni idol, nika combine na maneno ya Kampista, nikasema why wote wananiambia Dar es Salaam ndo sehemu sahihi ya mimi kufanikiwa kama kijana. Nikasema fine, acha niende Dar. Kwa hiyo nikapata pesa, nakumbuka nilikuwa kama na 300,000 hivi na nusu nilipata. Nikasema mimi naenda zangu Dar. Nikampigia Kampista Jumamosi jioni, nikamwambia bro, mambo vipi? Akaniambia fresh. Umefika Dar? Akaniambia poa. Nikamwambia bwana, mimi nakuja Jumatatu. Akaniambia kweli? Nikasema mimi nakuja. Akaniambia wewe njoo bwana, wewe njoo huku tutajua tunafanyaje. Basi mimi nilirudi nyumbani nikamwambia mama, nikamwambia mimi naondoka Jumatatu. Akaniambia hapana, unajua mama, afu mimi ndo mtoto wa kwanza nyumbani, mama yangu alikuwa ananipenda sana. Akaniambia hapana, usiondoke na nini na nini, subiri subiri. Nikamwambia mimi naondoka Jumatatu. Kulivyokucha Jumapili sasa, nikaingia zangu kanisani, nikasali, nikamwambia Mungu mimi naondoka, naomba wewe nitangulie kwa sababu wewe ndo mwenyeji wangu, hamna mtu yote ambaye namfahamu huko nakokwenda, lakini wewe ndo mwenyeji wangu mimi. Nilirudi nyumbani nikamwambia mama mimi naondoka kesho, ambao ni Jumatatu. Mamangu alilia sana, akaniambia huwezi kuondoka. Nikasema mimi naondoka.
Okay.
Usiku akanipikia chakula tukala, nikaandaa vitu vyangu, nikakata tiketi. Babangu nilimwacha analia sana nyumbani. Na inawezekana ilikuwa ni sababu kwa sababu mimi sikufanikiwa tena kumuona mamangu Sikufanikiwa kumuona tena akiwa hai Sikufanikiwa kumuona.
kabisa. kabisa.
Kwa hiyo nikaondoka.
Uliondoka akijua unaenda kufikia kwa nani?
Of course nilimwambia situation ilivyokuwa, kwamba kuna mtu ambaye nawasiliana naye lakini nimemuona mara moja, zaidi ya kumsikia tu redioni.
Na mtu ni Kampista.
Kampista, yes.
Kampista anapata maua yanayotosha.
Yeah, for sure, kwa sababu yeye ndo alini motivate mimi kuja Dar.
Kutoka kwako sasa tunafahamu kuna levels tukifikaga inakuwa ni ngumu ku appreciate kule ambapo tulianza kupata njia. Sawa sawa. Ndio maana nauliza Kampista, do you think naye ana feel proud anapomuona Hans?
Yeah, for sure. Na ni brother ambaye naongea naye mara kwa mara. Na yeye ananitumia mimi kama mfano kwa vijana wengine wanaochipukia. Hata sasa hivi ukimpigia simu hapo kamuuliza atakwambia hichi kitu. Yaani mimi ndo mfano anautumia. Yaani akitaka kumotivate kijana anayechipukia anamwambia unamuona Hans yule nimempokea mimi hivi na hivi na hivi. Kwa hata mimi nakuwa najisikia vizuri. Hata yeye pia nyumbani anakuja fresh, tunazungumza, nampigia simu, ushauri. Of course huwa ananimotivate. Unajua kwenye hizi kazi kuna muda unakutana na changamoto na nini. Kwa hiyo tunazungumza kama brother na nini, fresh, tunaekana sawa. Kwa hiyo I'm sure 100% atakuwa proud na mimi.
Sure.
So nilipofika huku Dar, nakumbuka nilifikia guest nikalala. Kesho yake nikampigia simu, oh bro, niko Dar es Salaam. Akaniambia okay, njoo ITV. Nenda ITV pale tukaonana tukazungumza na nini. Mimi nikamwambia bwana, inabidi nitafute chumba nikapange, kwa sababu mimi nilikuwa nasikia story, unajua ukifika Dar huwezi kuishi kwa mtu na nini, inakuwa changamoto. Lakini kuna story ambayo sijakuhadithia. Siku ambayo mimi nakuja sasa Jumatatu, nilikutana na jamaa kwenye basi. Huyo jamaa yeye kwao ni Bukoba. Sema alikuwa hajaja Bukoba kama miaka 14. Sasa kipindi kile alikuwa amekuja kusalimia. Kwa hiyo yeye alikuwa anarudi Dar. Yeye ni askari of course, yuko Lugalo pale. Anaitwa Hashim. Yule jamaa tulikaa siti moja. Kwa hiyo wakati tuko barabarani nini tunakuja, nikawa nazungumza naye, akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda Dar, kuna mtu unafahamiana naye? Nikamwambia kuna mtu of course tunaongea. Akasema unamwamini? Nikasema ah, nitajua mbele kwa mbele. Akaniambia mimi ni askari na nini, ukipata changamoto mimi nitakusaidia. Kwa hiyo tulivyofika Dar, Bado niliendelea kuzungumza naye. Kwa hiyo nilipofika Dar nikakutana na Kampista, nikamwambia nataka kupanga chumba. Ilibidi tena nimrudie yule brother kwa sababu yeye ndo mwenyeji. Akanichukua, alikuwa anakaa Tegeta, tukaenda Tegeta pale kwake kama siku mbili, akanisaidia kutafuta chumba, ndo nikatafuta chumba Bunju sasa. Ndo sehemu sasa nikaenda kuanza maisha.
Maisha umeanzia Bunju. Sawa. Na umetupa kidogo mwendo ulipoanzia mpaka kufika Dar es Salaam.
Yes.
Na mimi nikupongeze kwa maana hujaonyesha kurudi nyuma kuanzia pale mpaka hapa ambapo tunakuona leo hii. Lakini nani ulikuwa unamtazama zaidi? Nina maana kukuuliza hivi. Nani ulikuwa unamtazama zaidi wakati ambao wewe unajiambia nataka nifanye analysis?
Kwanza namshukuru Mungu, kwenye maisha yangu sidhani kama kuna kitu nimewahi kumuomba akaninyima. Never.
Kabisa.
Never. Na kwenye maisha yangu mimi na background sijawahi kuomba kazi sehemu nikakosa.
Kabisa.
Yeah, sijawahi.
Okay.
Yaani nikimwambia Mungu nataka kufanya kazi sehemu fulani, inaweza ikachelewa lakini itafika.
Story yako ya kwenda Wasafi ilikuwaje?
Sasa of course nilikuwa naelekea huko. Wakati mimi natoka Bukoba.